Bana, karibu sana tuzungumze soka, na hapa niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza trending story, vile ambavyo ligi kuu soka Tanzania bara ipo karibu tena kurejea. Tunafahamu mwezi wa 8 tu hapo ratiba imepangwa, ngao jamii itaenda kuchezwa, lakini dirisha la usajili likiwa wazi. Kitu gani ambacho anazungumza chuma cha Mjerumani? Mimi naitwa Babu Ali, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tukiwa wawili, wewe una nafasi pia, tuko na yeye pamoja watatu, ambaye unaweza kutuachia komenti yako kwenye hiki ambacho tunaenda kukizungumza. Tuweke komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update za kisoka kila ambapo tunakuwa tunakuletea kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. KP Auto Color pia unapohitaji mzigo popote pale ulipo, iwe mkoani au sehemu nyingine yoyote, watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba zao ziko hapo chini kwenye tangazo, na hawa wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi hizo bwana ni aina ya Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, High Gloss, Standard na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Na hiyo brand inapatikana tu pale KP Auto Color. Wanachanganya pia rangi kwa kutumia kompyuta, yani wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wanakukaribisha sana kama wewe unapaka rangi magari au unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, fika pale KP Auto Color. KP Auto Color pia wanakukaribisha sana kama unamiliki gari kupata rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa tano. Wanatupa udhamini mkubwa sana leo hii tukiwa na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Chuma, kutokana na ratiba ilivyo, vipi kwa upande fanya sajili? Tumeona pia ratiba hata ya dabi ya Ngao Jamii tayari ishatoka, imepangwa. Unadhani timu zitakuwa zina uwezo wa kujiandaa vya kutosha kuelekea msimu unaofuata?
Kimsingi ratiba inabana na ni ngumu katika matayarisho ya kuelekea msimu unaofuata, ni kulingana na namna ambavyo ratiba vile ambavyo ilivyo mbeleni. Kuna mambo mengi ambayo yako kama kwa taifa ambayo tunapaswa kuyatekeleza. Lakini Rais Wallace Karia, mimi chuma cha Mjerumani ninamheshimu sana yule mzee wangu sana. Ni moja kati ya viongozi ambao wameleta maendeleo makubwa katika soka la Tanzania. Lakini ukweli, tukubali tukatae, TFF wamehusika kwenye kuvifanya vilabu hivi kuwa na ratiba ya mbanano namna hii. TFF na bodi ya ligi wamehusika kwenye kuviumiza vilabu kwenye hii ratiba ya msimu huu, kwa sababu kilichosababisha ratiba iwe namna hii ni hekima na busara ya dabi ya Machi 8 mpaka ikaenda mpaka serikalini, kwa sababu sheria na kanuni zipo. Kamati ya usimamizi na uendeshaji ilikuja ikaweka bayana kwamba watu fulani walikuja bila taarifa Benjamin Mkapa, ni kinyume na utaratibu, licha ya kuwa wana haki ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Sasa kama muhusika amefanya kosa na sheria na kanuni zipo, kwa nini dabi ilichukua zaidi ya miezi mitatu? Kwa nini kutoka Machi mpaka mwezi wa 6? Kwa nini? Kwa nini walihusika hawa? Sasa rai yangu ni kwamba bodi ya ligi na TFF, sawa, mara nyingi tukisema tunaonekana sisi tunafanya damage ya ligi, sio kweli, ila mwenye uelewa mdogo anakimbiliaga hayo mambo kwamba fulani anafanya damage ya ligi. Damage ya ligi sio damage. Hakuna mtu mpuzi. Tuelekezane kwa ukweli kusaidia mpira wetu. Sheria na kanuni ambazo tumeziweka tuzifuate. Ni aheri tupunguze timu ambayo haitofika uwanjani itakwenda against, kuna alama 3 tunanyoa. Kwani Simba ni kubwa kuliko Al Ahly? Al Ahly mbona walipokwa alama juzi hapa kwa sababu ya mambo haya haya. Lakini kilichosababisha ratiba hii ni bodi ya ligi na TFF. Lile jambo mpaka limekwenda kuamuliwa Ikulu Dodoma. Tena sio kuamuliwa kwa ushauri, jamani, kwa haya tunakoelekea siko kuzuri, twendeni hivi tu, tunashauri. Serikali ikashauri.
Sawa? Sasa isifike mahali mpaka serikali ambaye ni mdau namba moja aingie kushauri wakati sheria na kanuni zipo. Leo nitakuja kuambia na ratiba imebanana, tuna AFCON. Sikiliza, hii ilikuwepo muda mrefu tu. Unaelewa vizuri? Ilikuwepo muda mrefu. Hata kombe la dunia tumecheza hapa. Kombe la dunia linachezwa, ligi kuu inaendelea. Kwani ratiba ya kombe la dunia ilikuwepo haipo? Sasa maana yake nini? Kwa sababu ya kule tulivuruga. Ratiba zote zimeharibikia kule. Kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ya Machi 8 ambayo Simba aliikimbia Yanga ile.
Ilianza tangu msimu ule uliopita.
Ndio. Ratiba ikavurungana pale. Unaona vizuri? Mambo yakawa shakalabagala, unafanya. Ndio maana nikasema Wallace Karia rais wetu kama ameamua kusimamia sheria na kanuni ambazo zipo pamoja na bodi yake, kwa sababu yuko chini yake, wanyoke hivi ili twende sawa, kwa sababu hapa ni ngumu kuja kuipata ratiba ambayo itakuwa imenyoka. Unaelewa vizuri? Labda katika msimu mwingine ambao tutakuwa hatuna AFCON 2028. Sasa tusifike huko. Yeah.
Sawa, na vipi kuhusu swala zima la tuzo chuma cha Mjerumani? Tuliona wengi labda pengine, nakumbuka tulifanya interview unategemea labda pengine inaweza ikaambatana tuzo ya msimu uliopita na msimu huu, lakini kinachoonekana mpaka sasa hakuna bado ile jibu fasaha kama zile zitatolewa. Inaonekana inaweza ikatolewa tu msimu huu mmoja.
Of course kwangu mimi ni masikitiko makubwa kuona kama tuzo za msimu uliopita hazitotolewa. Na ukiangalia sababu ambazo zinazoelezwa ni kwamba kama tukipata sponsor. Tukipata sponsor. Kwa hiyo ni kwamba msimu mzima unacheza watu hawahangaiki kuhusiana na sponsor. Yani kidogo inafikirisha. Mimi nisikitisha sana katika hili na niseme tu kwamba wale ambao walipambana msimu ule wamenyongwa, wameumizwa. Leo hii tutegemea Jean Charles au coach of scorer bebe tuzo yake hapati. Kocha Fadlu Davids alikuwa na deserve kuwa kocha bora msimu hapati. Haya, Pacome Zouzoua alikuwa na deserve kuwa MVP hapati. Sijui haiwezekani. Kuna kuja kuna mambo yamekwenda shakala bakala yani. Bodi ya ligi na TFF waliangalia hili ili kunusuru mpira wetu, kuipa heshima. Hii ligi ni kubwa. Yeah.
Vipi kuhusu uzinduzi wa kidigitali kusimamia ligi kwenu, mmeichukuliaje kama nyie watu ndo ambao wadau wa soka pia kwenye media?
Mimi naona ni yale yale tu. Uwe digitali sini, hiyo digitali unafanya nini? Inakupeleka eneo la kituo au inakuwaje? Huo uzinduzi wa kupanga ratiba ya kidigitali huo unakusaidia nini? Yaani kama mmeshindwa kufuata sheria na kanuni, mtu ajaja uwanjani hamjamwadhibu sehemu hiyo. Maana nimeona kuna mmoja anatoa risita mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Lunyasi kwamba yeye alishasemaga. Sikiliza. Hivi unajua haya mambo hao wanapangaga wao wenyewe haya mambo. Simba hawa wenyewe ndio waliomba mechi hao. Hivi imagine mechi, kanuni ya kuahirisha mchezo zinajulikana. Msimu uliopita mechi ya TRA uliona ilivyokuwa? Simba ilibidi icheze away na TRA imekuja kucheza Dar hapa. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Aliyepanga nani hiyo ratiba? Unataka kuna bodi ya ligi ya kushinikizwa?
Hapo sasa mimi sijajua.
Ndio jiongeze sasa hapo. Oh, ili kuondoa mtu fulani na fulani. Wao wenyewe Simba ilibidi wacheze siku moja baada ya mechi kuahirishwa, kesho yake wacheze ile mechi cha bahati, yani ikaja ikachezwa Isamuhyo si wapi huko. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Wataka tuongee nini? Wataka tuongee nini? Mimi sioni kitu tena ni yale. Na malalamiko atakuwa ni yale. Mimi sioni bwana mimi.
Kwa haitopunguza kitu.
Hamna. Mimi ndio mbongo sije kumwamini. Mbongo.
Kuna mtu kwenye comment
Masuala ya kitaalamu. Mbongo sije kumwamini maisha yangu yote.
Kuna mtu kwenye comment anasema
Ila mbongo akikwambia usikilizie kwa itakuwa kweli, kwa kweli washukuru Mungu. Kama kweli itakuja kusolve matatizo fresh. Ila kama
au bado unaulizia VAR.
sikiliza, sisi hata VAR ije, sisi VAR hatuwezi kuitumia. Hatuwezi VAR kuitumia hapa. Tutagombana sana hapa.
Ilikuja hapa.
Ilikuja wapi?
Zinduliwa.
Amezindua nani? Mbona haitumiki? Tumia uone.
Chuma. Kwenye dabi vipi? Dabi ndio utakuwa mchezo wa kwanza na ni mwezi ujao tu baada ya kutoka mwezi.
Yeah. Of course dabi inakuja kuleta taswira kwangu kuona kwamba hawa wakubwa wamejipangaje. Wakubwa wamejipangaje kuelekea katika hii dabi. Kwa inakuja na kitu kwamba kila mmoja kujua wapi kuna shida, kwa sababu hawa ndio mabingwa, hawa ndio wanapimana wao kwa wao. Hizi timu nyingine ni kama homa ya degedege. Yale Azam itaikamia Yanga, itaikamia Simba, mechi na msimu unaofuata inafungwa mechi zote. Tabora hivyo hivyo. Usio kashaka Tabora ambaye imekamia Simba na Yanga, msimu ujao itafungwa mechi zote. Lakini Simba na Yanga hawa wanajuana.
Wanajua. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuja kuleta taswira Yanga imejipangeje, Simba ina ubora gani. Yeah. Ile ni mechi nzuri.
Burudani inarejea.
Kama kawaida. Wewe jipange tu, lete timu uwanjani hapa. Wewe umepangiwa kushonwa utashonwa. Umepanga kushinda utashinda. Hivyo namna hiyo.
Chuma, neno lolote la mwisho, nini ambacho nawaambia wadau wa soka?
Nadhani ni kupinga vikali au najisaidia hadharani. Ni kupinga vikali. Na niwahimize wale wazee. Wazee wa Yanga sitegemei kuniangusha. Kama mlitoa muda kwa wale ambao wamejisaidia, fanyeni shughuli. Fanyeni shughuli, mzee Msumi na wenzio, fanyeni shughuli. Haiwezekani mtu anakuja kujisaidia hadharani eneo lako. Fanyeni shughuli. Mambo yaning'inie mazagazaga hapa. Fanyeni shughuli. Mzee Msumi nakutegemea sana chuma cha Mjerumani.
Kiza chuma.
Hapana, hapana, ili kuleta discipline, mshushe mtu mzigo. Mshushe mzee Msumi, mshushe mtu. Mshushe mtu. Mshushe mtu wewe.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako, chuma cha Mjerumani.
Pamoja sana.
Yesu, umesikia mengi sana ambayo amezungumza hapo chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Bila shaka nawe una comment yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tumepewa hapa tukizungumza na chuma cha Mjerumani na mabingwa kuuza rangi bora za magari wanaitwa KP Auto Color, ambao wanapatikana Dar es Salaam pale Ilala mkabala kabisa na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint ambayo brand hiyo pekee inapatikana pale KP Auto Color. Unahitaji rangi mbalimbali kama NC, 2K, High Gloss, Hardener, Tina, Standard na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Karibu sana KP Auto Color. Wanaokaribisha sana kama unamiliki garage au unapaka rangi magari, kupata kazi bora ya mteja wako ionekane poa kabisa, basi fika pale KP Auto Color. Na pia kama una gari yako unahitaji rangi nzuri original ambayo itadumu kwa muda mrefu bila kupoteza ubora, KP Auto Color wanakukaribisha sana. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi.